Kwenye eNewz ya EastAfricaTV tulizungumza tukasema kwamba tunampa shout za kutosha Daxo Chali kwa kuweza kufanya ngoma na Fid Q na ngoma hiyo Fid Q kuikubali na kuingiza kwenye albamu yake ya Kitaalojia. Well, tumezungumza na kaka yake Daxo Chali, namzungumzia Beef Cha ambaye pia hivi karibuni ameanza kutoa kazi zake chini ya MJ Records kama producer. Anasema kwamba sio kweli kwamba Daxo Chali ametengeneza hiyo ngoma ya Fid Q. Amesemaje? Full story tunayo.
Fresh kama January 1st, so January wacha vije koblari kuchosh. Jedwali kumize mishe so zale na not, kisha mentali ujivishe pishe February utoki. Fresh kama pipi ya mint, pipi ya bint, pipi ile pipi ya lift, PM please pressure PM police.
Daxo hajafanya ngoma na Fid Q bado.
Iko weird neza ingia na kazuia release.
Kwenye albamu iliyotambulishwa jana.
Yeah, album imetambulishwa jana, mimi ndo nimefanya nyimbo na Fid Q.
Ni taarifa ambazo ziko ni kwamba moja kati ya ngoma ambazo ziko mle ndani aliyefanya ni Daxo Chali.
Hapana, Daxo hajafanya ngoma yoyote katika album ya Fid Q. Mimi ndo nimefanya ngoma ya Fid Q ambayo amemshirikisha AY, inaitwa Boss. Yeah, ndo production yangu mimi ambayo nimefanya katika album ya Fid Q. Yeah.
So taarifa ambazo ziko mtaani kwamba Daxo Chali ana ngoma moja kwenye album ya Fid Q, tuzifikisheje kwa mashabiki sasa?
Mimi nafikiri ni misunderstanding tu kwamba watu wamechanganya labda majina. Yeah, lakini mimi ndo nimefanya hiyo ngoma. Yeah.
Unahisi kwamba Beef Cha, Daxo Chali ni vitu ambavyo vinaleta shida kuwachanganya mashabiki kwa sasa hivi, kwamba wote mko kwenye level moja ya ustar?
Sana watu wanachanganya sana yani. Sio yani sio tu kwa majina, hata kutuona. Mimi mtu anaweza kaniita Daxo, anaweza kaniita Marco, yani sisi tumefanana sana yani. Kiasi kwamba sio tu majina, yani mtu akiona anaweza akachanganya, oh Daxo vipi? Kumbe Beef, unajua zile.
Lakini watu wanaona kama Daxo tayari ana umaarufu, tukiachana na kaka yenu, kwamba Daxo ana umaarufu mkubwa kuliko Beef Cha, kitu ambacho watu wengi wanahisi kama italeta tabu pale ambapo utakuwa unatoa ngoma zako kupitia studio ambayo bado Daxo Chali yupo.
Unajua umaarufu yani unakuja kutokana na kitu ambacho nakifanya. Mimi sijafanya kazi nyingi sana kihivyo, ila Daxo amefanya kazi nyingi sana. Yaani ametoa ngoma nyingi sana tofauti na mimi. Mimi sina ngoma nyingi sana redioni. Nina ngoma tu chache tu ambazo nimetoa. Kwa hiyo nafikiri ndio maana mimi watu wengi wanakuwa hawanifahamu kihivyo, ila wanajua jina lakini sina kazi nyingi sana redioni kufahamika kihivyo yani.
Bila kusahau pia amezungumza jinsi ambavyo wanaweza kugawanywa muda pale studio ili kila mmoja apate nafasi ya kutengeneza ngoma zake, kwa sababu MJ Records kuna Marco Chali, kuna Daxo Chali, kuna Beef Cha na kuna Zacha. So wote wanapataje muda wa kurekodi ngoma zao pale na wasanii wao? Amezungumza Beef Cha leo kwenye eNewz.
Msanii mwenyewe yeye anapokuwa anakuja studio anajua kabisa mimi naenda kufanya kazi na nani pale. Inaweza kawa mimi au Daxo au Marco mwenyewe. Yeah, utaratibu ndio uko hivyo yani. Yaani hamnaga msanii labda amekuja labda binafsi kwamba eti mimi ndo nitaki kufanya naye kazi. Yeye anapokuwa anakuja studio moja kwa moja anakuwa anajua kabisa yani hapa tayari mimi naenda kufanya kazi na mtu fulani. Umeona Daxo ametangulia. No, I mean nilianza mimi nikatoa toa nyimbo zamani kidogo, akafika Daxo ametoa. Sasa tena imefika zamu yangu na mimi natoa kazi zangu kadhaa. Ikifika muda Daxo naye kuna wakati mimi nafanya natoa kazi, Daxo ku studio anafanya kazi. Kwa hiyo ikifika muda wake naye anatoa video. Yaani hamna kitu chochote ambacho labda tunashindana au tunafanyaje, hamna. Sababu tunapeana nafasi. Hatukutani hivi. Hatukutani ni kwamba Daxo anatoa ngoma, mimi natoa ngoma, yani kama kuna ushindani, hatufanyi hivyo.
Fresh off the board niko Zanzibar, na smeka rafun kwa na kandiba, na shikaji kama wadida, hasti na hardima, autaki hii barida.